Wanafunzi wanaokuwa wanatoka wengine Nyangalata nakuta hana usafiri, anatoka nyumbani anaenda shule kwa miguu, anafika muda wa masomo ishaanza.
Shule hii imetusaidia sana sisi tunaotoka mbali, kwa sababu tulikuwa tunakutana na vikwazo njiani. Kwa mfano kwenye vichaka mnakutana na fisi na kusababisha huyo fisi unarudi nyumbani au na umbali kutoka nyumbani kuja hapa shuleni.
Nimeshukuru sana kwa ajili ya watoto wanaosoma sekondari. Walikuwa na changamoto nyingi ndani ya njia, walikuwa wanapata mimba au mvua ikinyesha hawawezi kwenda shuleni.
Shukuru sana serikali yetu hii inatuletea shule ya sekondari. Tulikuwa na changamoto nyingi sana kupitia shule ya sekondari Bulyanhulu, lakini kwa sasa tumeshukuru tumepata shule ya sekondari Busindi.
Halmashauri ya Msalala kwa maamuzi ya kujenga shule ya sekondari ya Busindi ili kupunguza msongamano uliokuwepo ambapo ufaulu ulikuwa ni watoto 840. Unafahamu watoto 840 ni shule. Ni shule kabisa yani. Tunataka kusema wale watoto wote tuwapeleke katika shule moja. Lakini mkatoa watoto 215 wakaja hapa Busindi. Mlifanya maamuzi ya busara sana ili kuondoa msongamano, kwa sababu wakikaa kwa nafasi ndipo na uelewa unakuwa mzuri na taaluma inapanda.
Shule hii imeanzishwa mwaka 2023 kwa lengo la kupunguza msongamano mkubwa wa wanafunzi katika shule ya sekondari Bulyanhulu ambayo hadi mwaka 2022 ilikuwa na idadi ya jumla wanafunzi 2206. Mradi huu wa ujenzi wa vyumba 10 vya madarasa pamoja na samani zake umegharamiwa na serikali kuu kupitia mpango wa uboreshaji wa elimu Pochi la Mama 2022. Ujenzi wa vyumba 10 vya madarasa na samani zake hadi kukamilika umetumia shilingi milioni 200.